الناس من يشري نفسه ابتغاء.
Naam, sawa. Allah, Allah, Allah. Allah akbar. Allah akbar. Allah akbar. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sawa. Aya, sawa, sawa, sawa. Naam. Naam, sawa, sawa, sawa. Tuendelee. Haya, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabbi. Ya Rabbi nas'aluka salatan maqbula, ya Rabbi nas'aluka hajjan mabrura wa dhanban maghfura wa sa'yan mashkura. Nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaan min kulli da. Nas'aluka fila alkhairat wa tarka almunkarat wa hubba almasakin. Wa idha aradta bi'ibadika fitnatan faqbidna ilayka ghayra fatinina wala maftunin. Allahumma ij'alna khayra amalina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik. Warzuqna qabla al-maut tauba, warzuqna 'inda al-maut shahada, warzuqna ba'da al-maut jannatan wa na'iman wa mulkan kabira. Amin, amin, amin. La ilaha illa Allah ghufni biha umri, la ilaha illa Allah yughfaru biha dhanbi. La ilaha illa Allah wa adkhulu biha qabri, la ilaha illa Allah wa ahlu biha wahdi. La ilaha illa Allah wa alqa biha rabbi. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana wa muallimana Muhammadar Rasulullah. Nabiyyun aqahu Allah shaja'ata Musa wa shafaqata Harun wa ikdama Dawuda wa 'azamata Sulaiman wa rahmata Isa wa basatata Yahya wa sabra Ayyub. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala kulli hal wa na'udhu billahi min hali ahli nar. Ikhwata al-iman, ahbaba Rasulillah, ndugu zangu katika imani, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, naomba msomaji apewe maiki kwa sababu huenda tukapata maswali mapema mapema. Kwanza, kabla sijasema kile ninachotaka kukisema, namuomba Mwenyezi Mungu anijalie niseme ambayo yaliyo ya ufasaha. Pili, kabla sijasema kile ninachotaka kukisema, kwanza naomba tujuane, maanake wengine wenu hata siwafahamu. Kama ni Muislamu, nyosha mkono wako. Kama ni Muislamu, kama wewe ni Muislamu, nyosha mkono, teremsha. Kama wewe ni Mkristo na unampenda Yesu na Yesu ni mwokozi wa maisha yako, kakuokoa na unampenda naye anakupenda, nyosha mkono. Moja. Ndugu ni Muislamu, ulivaa green. Ni Muislamu? You are a Christian, eh? Wewe unamkataa Yesu? Wewe. Yaani wewe unamkataa Yesu? Wewe anamkataa huyu Yesu? Yaani wewe do. Yaani wewe unamkataa Yesu?
Sijamkataa.
Sasa mbona huku nyosha? Manake Yesu huyu bwana huyu kidume. Yesu anasema ukinikiri mbele za watu nami nitakukiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni, na ukinikana mbele za watu, nami nitakukana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Kweli si kweli? Sogea mbele kidogo, inagonga na speaker. Sogea hivi. Akasha, mlete hivi, sogea hivi. Pisha, pisha. Sogea hivi. Rejea hivi, maana ukisimama njia kamba itagonga. Si atende pale, mpe mic hapo hapo tu. Hapo hapo. Pale, pale, kwani anaweza kuja kukaa pale? Wewe unafikiri anaweza kuja kukaa pale? Wewe Akasha unafikiri huyu afikiri anaweza kuja kukaa pale? Huyu hawezi, ama unaweza? Hawezi, sina kwambia. Nilikuwa nasema hivi, Yesu anasema ukinikiri nami nitakukiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Si ni kweli?
Kweli.
Na ukimkana Yesu na Yesu atakukana, si ni kweli?
Kweli.
Wewe hapa ulipo, niliposema Mkristo anyoshe mkono, ndugu yetu yule pale abarikiwe, kanyosha. Wewe ulinyosha ama hukunyosha?
Umenyosha, sikuona.
Ati nini?
Umenyosha.
Ulinyosha, lakini mimi sikuona. Hebu acha nirudie tena, labda sikuona kweli. Anayempenda Yesu, wewe usinyoshe tena, mimi nishakuona katika kiwanja hiki. Nyosha mkono. Aha, unampenda Yesu eh? Sasa Biblia inasema anayemfuata Yesu, Biblia inasema, hebu nisome Petro wa kwanza 4:16 mwalimu Sheikh Saleh anaitwa Ustadh Saleh yule,
Petro kwanza
4:16.
4:16 inasema.
Naam, sikiliza, anayemfuata Yesu, sikiliza Biblia inasema nini? Anayemfuata Yesu kikweli kweli.
Petro kwanza 4:16 inasema, lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo
Ndio. Biblia inasema lakini ikiwa kwa sababu wewe ni Mkristo,
asione haya.
asione haya. Anayefuata Biblia rafiki yangu inasema Mkristo yoyote haoni nini?
Haya.
Wewe ukiona haya itakuwa unapinga nini?
Dini
Itakuwa unapinga nini?
ya Kikristo.
Dini ya Kikristo. Ukiona haya unapinga dini ya Kikristo. Sasa mimi nakuomba kitu kimoja, kama brother yangu, kama kakaangu, baba yetu Adam, mama yetu Hawa. Kenya hii tunaishi kwa amani. Tukisafiri mimi na wewe kutoka Mombasa kwenda Kisumu, tunapanda Coast Bus ama Modern Coast ama Tahmid, tunaketi Mkristo namba 21, Muislamu namba 22. Ama wewe ushaona kwenye basi, wewe ushaona kwenye basi, sema ukweli, sema ukweli. Ushaona kwenye basi eti siti za huku za Waislamu, siti za huku za Wakristo. Ushaona hiyo?
Habari.
Wewe hujaona. Lakini zote tunafanya kazi pamoja. Biashara, anatengeneza biashara Mkristo, Muislamu anakuja kununua. Hizi daladala hizi matatu, mnaita matatu, dereva anakuwa Muislamu, kondakta Mkristo, au dereva Mkristo, kondakta Muislamu. Wewe hujaona hiyo?
Nimeona.
Sema ukweli, hujaona?
Nimeona.
Sasa tunaishi vizuri kabisa. Sasa Biblia inasema ukiwa Mkristo huoni haya, ukiona haya unapinga Biblia, si ni kweli?
Kweli.
Sasa mimi nakuomba kitu kimoja, sikuulizi maswali, nakuomba rafiki yangu karibie pale, nakuomba sasa. Wewe pinga Biblia, wewe pinga, pinga, nakuomba ukaribie pale kidogo tu. Mimi nataka kufundisha kitu kwa Uislamu. Sikuulizi wewe, nataka kufundisha. Yaani wewe uketi pale, ala rafiki yangu pia. Karibu pale rafiki yangu. Welcome my brother. Welcome, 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 welcome. Welcome, welcome, welcome. Wewe Juma. Naam. Sasa Waislamu hawa ni rafiki zetu, ndugu zetu. Mimi nilikuwa nataka kuambieni kitu. Wallahi Waislamu, kuwa Muislamu ni neema nyingine mzuri sana. Inatosha wewe kuswali rakaa mbili kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa wewe kuwa Muislamu. Kwa kujalia wewe umekuwa Muislamu, inatosha uswali rakaa mbili. Tunao ndugu zetu leo wametutembelea hawa hapa kwa upendo. Walai mimi nawakaribisha kwa moyo mkunjufu sana. I wish ingelikuwa tuna uwezo mwingi zaidi tukawapatia viti vya fahari pale. Na pia tuko kwenye saumu tumefunga, lakini ingelikuwa tujafunga tungewaleteni soda mkanywa pale, lakini tukiwaleteni soda saizi itakuwa mtihani, kwa sababu kuna wengine wamefunga wataanza kuramba mate, shaelewa eh? Lakini ala kulli hal tuko pamoja. Hebu naomba mpatie mic rafiki yangu mwingine.
Pole pole kaka. Mpatie huyo. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe.
Pia hiyo nao.
Amin. Unaitwa nani vile rafiki yangu?
Naitwa Jeremiah.
Jeremiah. Jeremiah ni Kizungu. Kiswahili katika Biblia ya Kiswahili ni Yeremia. Si ni kweli? Yeremia alikuwa mtu mzuri sana. Yeremia alikuwa mtu mzuri. Na Yeremia alikuwa akifunga. Wewe umefunga?
Mimi nafunga lakini sio vile mnafunga.
Very good. Yeremia yeye alikuwa anafunga na yeye. Na wewe pia unafunga na mimi nimefunga. Sasa wewe unafunga vipi?
Mimi naona tungeweza kujifundisha kwa vitabu.
Very good. Katika kitabu cha Mathayo.
Katika vitabu naona hapo kuna Korani
Naam. Kuna Biblia. Hebu Mike.
Ongea tu.
Bado kuna zile speaker nyingine wana connect.
na iko Biblia.
Very good rafiki yangu.
Sasa si mazungumzo yako iko juu ya kufunga ama mada nyingine tofauti na kufunga?
Yaani ukiketi hapo una ruksa ya kuuliza swali lolote, mada yoyote, bora ile la dini rafiki yangu. Siasa hatutaki. Usilete mambo ya PNU na nini hapa, ODM la. Lakini mambo ya dini tunaruhusu swali lolote rafiki yangu. Kama tuna uwezo wa kujibu, tutakwambia sawa, tunajibu. Kama hatuwezi, tutaita mashehe waliosimama nje pale, tuambia shekhe njoo ujibu. Kama hajui, wewe unajua, tujibie. Bas, yani muadhara uko free. Uko free.
Sawa kabisa.
Naam, swali lolote unaweza uliza.
Katika swali langu la kwanza ulioniuliza, nafikiri katika kufunga mimi nafunga hivi katika Mathayo 6:16.
Aha.
Anasema 6:16.
Mathayo 6:16. Tena mfungapo
Inasema hivi: tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye nyuso za kukunjana, maana
safi hujiumbua.
hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wamefunga. Amin nawaambia, mmekwisha kupata thawabu yao.
Ndiyo.
Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa umefunga, ila Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazu.
Sawa.
Aya, fafanua.
Katika hiyo aya 16 inaelezea vizuri, mfungapo msiwe kama wanafiki ambao wao wenyewe, ngoja nisome mwenyewe.
Aya, sawa sawa, ubarikiwe.
Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenyewe uso wao wa kukunjamana, maana hawajui.
Sio wenyewe hujiumbua nyuso zao wa kukunjamana.
Hapa imeandikwa uso wao wa kukunjamana.
Hujiumbua. Kwanza kuna neno hujiumbua. Angalia vizuri.
Nasoma 16, sikiliza.
Aya.
Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, koma, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu wanapofunga.
Aha. Aha. Safi, aha.
Kitu cha kwanza katika hii
Sio wanapofunga ili waonekane na watu kuwa wamefunga.
wanafunga huwa wamefunga.
Angalia vizuri. Haya.
Sasa kitu cha kwanza ni usijulikane kabisa kuwa umefunga na mtu yeyote, uwe nani wala nani, hata usitangazie mtu. Hiyo maandiko inafahamisha kabisa, usitangazie mtu kuwa umefunga, ila tu kwa Baba yako aliye sirini. Mungu peke yake ndiye anayefaa kujua wewe umefunga na umefunga kwa sababu hii na hii na hii. Sasa mimi nafikiri maelezo yangu yashaeleweka. Kama kufunga ni kutangaza tufunge, Hiyo kwangu ni makosa, haiko sahihi kulingana na maandiko.
Ubarikiwe sana. Mafundisho mazuri sana. Hata mimi nakusupport. Mimi pia ndugu nakusupport ya kwamba mtu yote anapofunga kwanza asitangaze tangaze, asijionyeshe ya kwamba yeye amefunga. Hao wanaofunga nyuso zao wanajiumbua, yani wanakunja zile nyuso ili waonekane ya kwamba wamefunga, si ni kweli?
Kweli
Huo ni unafiki. Nani mafundisho ya Yesu? Na Yesu ndo amefundisha, si ni kweli?
kweli.
Sasa wewe unapofunga unafunga vipi?
Mimi ninavyofunga, nafunga, yani huwa nafunga, yani naenda kwa chumba, naweza nikaenda kwa chumba tu kufanya ibada, kwa sababu
Vipi? Kisha? Aha, kwa hivyo kufunga ni kuingia kwenye chumba na kufanya ibada.
bila ushirikiano wa kitu kingine chochote cha kuhusiana na mambo ya fedha, cha kugombana na watu tu, nijadiliane na Mwenyezi Mungu, maanake yeye ndiye amenifanya nifunge,
Aha, Yesu
na mtu yeyote asijue kama mimi nimefunga hata nikitoka.
alipofunga aliingia kwenye chumba.
Yesu alipofunga, kwanza tuangalie Yesu alifunga vipi?
Haya.
Aya, nisomewa katika Luka 4:1.
Moja.
Luka 4:1 inasema, naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akajiwa na mjaribu Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa.
Mpe maiki, fafanua aya.
Yesu alipomaliza kubatizwa aliinuliwa na Roho ambao Wakristo huwa anasema ni Roho wa Mungu, na shetani akaenda ili amjaribu Yesu kama vile ilivyokuwa imeandikwa zamani.
Naam.
Akaenda amjaribu Yesu katika maandiko.
Naam.
Yesu alipokwenda nyikani ili kujaribiwa baada ya kufunga siku 40,
Aha.
shetani pale kitu cha kwanza alimuuliza
Huko unaenda mbali. Usiende kwa shetani. Kwanza tunaangalia Yesu kufunga kwake. Kumbe Yesu kufunga kwake alifunga siku 40, sawa? Mchana na usiku alikuwa afanye nini?
hali
Hali, sawa. Hivyo ndio Yesu alikuwa akifunga. Na Yesu anasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
na mnyenyekevu wa moyo
Si ni kweli? Sasa Yesu alikuwa hali kitu, mchana hali, usiku hali.
na usiku
Wewe unapoingia kwenye chumba unakula ama huli?
sili mchana na usiku, kulingana na ule uwezo Mwenyezi Mungu ameniwezesha kufunga, huwa nafunga mbali kula mchana na usiku sili, manake nimefunga kama vile Yesu alivyofunga.
Aha. Aya, huwa kama umeingia kwenye chumba chako mchana na usiku huli kwa siku ngapi?
Zile Mungu atakazoniwezesha
Yesu alifunga siku ngapi?
40
Wewe unamfuata Yesu?
kabisa.
Aya, kama akafunga 40 na wewe unafunga ngapi?
Mimi aya, wacha nikufundishe kabisa. Najua uelewi maandiko kabisa.
Mimi naomba unieleweshe.
Nisome sikiliza maandiko 16, 19 Mathayo.
Aya. Aya.
16 19 Mathayo.
Mimi naomba unieleweshe leo. Nataka mtu msomi kama unieleweshe vizuri kabisa.
Anasema 16 19 Mathayo inasema, Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe.
Naam. Naam.
Si ndio hii 16?
Angalia vizuri kabisa.
Sema mwenyewe unataka gani?
Hapo yani uko na uhuru wa kuangalia andiko vizuri kabisa. Kama silo unahakikisha. Taratibu. Leo tunafundishwa Jinsi ya kufunga. Ndugu yetu anasema anafunga na anamfuata Yesu. Abarikiwe, abarikiwe. Vipi anafunga? Anatufundisha sasa.
Nami nakwambia
Wakati anafundisha anaangalia, ameiona.
ameona ni 19:19 Mathayo
19:19 Mathayo, msomee aya
16:19.
16:19. Hivyo ndio kasema mara ya kwanza. Kasema hivyo.
Naam. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga wewe duniani litakuwa limefungwa mbinguni.
Nitakuwa nimefunga.
Ndipo nilipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yoyote ya kwamba yeye ndiye Kristo.
Wasifanye nini? Kama ni Kristo. Mpe.
Sasa Yesu hapa mwenyewe ndiye anayepeana mamlaka. Na akipeana mamlaka anasema chochote utakachofunga duniani yeye atakuwa ashafunga, naye atafunga mbinguni. Kwa hivyo mimi nikifunga siku mbili hapa duniani na ndio uwezo wangu, Kristo mwenyewe naye ananiruhusu. Sasa sijui kwa mujibu wenu kama mnafunga kwa jinsi ya kudhihirisha ukweli kuwa mnafunga 40 kama Yesu ama mnafunga ngapi ngapi kwa nani?
Aya, ubarikiwe sana. Umejitetea vizuri. Umesema unaitwa nani vile?
Naita Yeremia.
Yeremia. Katika kitabu cha Yeremia yenyewe, Yeremia alikuwa akifunga, sawa?
Najua alikuwa akifunga.
Alikuwa akifunga katika mwezi gani?
Alikuwa anafunga mwezi wa Zabibu.
Mwezi wa Zabibu. Ni mwezi gani huo?
Mwezi wa 9.
Mwezi wa 9. Katika kalenda ya Kiislamu, unajua mwezi wa 9 unaitwaje?
Hiyo sijui.
Waislamu, mwezi wa 9 unaitwaje? Umesikia?
Bado.
Bado ongezeni tena, unaitwaje? Umesikia?
Ramadhani.
Kwa hivyo mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu ni, kwa hivyo ukifika mwezi wa 9 Waislamu wanafanya nini?
Ramadhani. Wanafunga.
Yeremia ulipofika mwezi wa 9 naye akafanya nini?
Alifunga.
Kwa hivyo Waislamu na Yeremia ngoma.
Hiyo hata hamna tatizo hapo.
Wewe Yeremia wewe, wewe Yeremia wewe sasa.
Niko
Wacha yule katika Biblia. Yeremia wewe ikifika mwezi wa 9 unafunga ufungi? Wewe.
Mimi maandiko inanieleza kweli. Haiwezi kunidanganya.
Vipi?
Yesu anasema, manake katika maandiko Yesu anasema yeye ndiye mchungaji mwema.
Very good.
Na sina mchungaji mwingine ila Yesu.
Very good.
Na katika Yesu nikirudi tena nikifuata yale ya Yeremia, labda hayo ya Yeremia alifundishwa na Yesu.
Tumuulize Yesu.
Haya, muulize Yesu.
Yesu, Yeremia anasema huenda tukimfuata Yeremia huenda tukakosea. Vipi? Tumfuate tusimfuate? 5:17 Mathayo
5:17 inasema 5:17 Mathayo.
5:17. Tunamuuliza Yesu atupe ruksa.
Inasema msidhani ya kuwa nilikuja kuitangua Taurati au manabii.
Ndio. Yesu anasema msidhani mimi nimekuja kuitengua Taurati au manabii. Mpe maiki. Yeremia alikuwa nabii au hakuwa nabii?
Yeremia alikuwa nabii
Ubarikiwe. Yesu anasema hakuja kuitengua Taurati wala nini?
wala manabii
Mpe amalize.
La, sikuja kuitengua bali kutimiliza.
La. Safi. Mpe. Bali amekuja kufanya nini?
kutimiliza
Kwa hivyo kila alichofanya Yeremia, Yesu hapingi, anakubaliana nacho. Sawa si sawa?
kabisa.
Kwa sababu hakuja kumpiga nani? Nabii yoyote. Kwa hivyo Yeremia alifunga mwezi wa 9, na Waislamu ikifika mwezi wa 9 ndio wanafunga, kwa sababu wanaangalia mwezi. Na unajua hiyo ruhusa ya kuangalia mwezi walipata wapi? Unajua? Ya kuangalia mwezi.
Hiyo ruhusa ya kuangalia mwezi bado sijachunguza sana.
Hujachunguza sana. Aya Zaburi 81:3.
Zaburi 81:3 inasema pigeni panda mwandamo wa mwezi.
3. Mpe.
Watu wanapoona mwezi ukiandama wanapiga nini?
Panda
Panda, yani parapanda. Sisi hatuna parapanda, tuna misikiti hii, spika hizi zile pale, zile hizi za dula hizi. Mwezi ukionekana anasimama shehe, anasema jamani, mwezi umeonekana, fungeni. Ile spika inafika mpaka majumbani, watu wanasikia, kwa sababu mwezi umefanya nini?
imeonekana.
Kitabu gani hicho kinasema?
Biblia hilo
Unafuata?
pia naifuata kabisa 100 kwa 100.
Unaifuata kabisa eh? 100 kwa 100. Wewe umesema unafunga, ukasema unaingia katika chumba chako, kisha huli kitu asubuhi na mchana kwa muda wa siku ngapi?
Kwa muda wa siku ngapi? Hilo nafikiri nisha kujibu, manake mjibu hutokana na Yesu.
Umesema kwa muda wa siku unazoweza mwenyewe. Sasa katika zile kufunga, wewe si uliwahi kufunga?
Mimi nishawahi kufunga.
Aya, ulifunga siku ngapi? Ndio swali langu.
Mimi nimefunga siku moja, siku mbili, siku tatu.
Kwa hivyo ina maana wewe una uwezo wa kukaa bila kula chochote wala kunywa chochote kwa muda wa siku ngapi?
Tatu.
Aha, 20:26 Waamuzi.
20:26 Waamuzi inasema Waamuzi
Naam. Wakati unafungua hiyo, mpe maiki nimuulize kitu. Waamuzi katika Agano la Kale, hapo unapoenda naona mbali. Huko ndo naenda sawa sasa. Kwa sababu ni Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Taurati, Waamuzi. Waamuzi ni kitabu cha 6 katika Agano la Kale. Rafiki yangu, Waislamu wakifunga wanafunga asubuhi mpaka kisha jioni wanafanya nini?
Naam. Na jioni. Jioni wanakula.
Wanakula. 20:26 Waamuzi 26.
20:26 Waamuzi. Kwa wale wenye inasema
Ndio.
26 28 26. Ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakakwea wakaenda Betheli
Safi. Hao ni wana wa Israeli na watu wote wakaenda Betheli. Endelea.
na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana,
Ndio. Wakaketi mbele ya Mwenyezi Mungu ila hali wanalia. Maliza.
wakafunga siku hiyo hata jioni.
Mpe. Wana wa Israeli wakati wanamlilia Mungu waliazimia kufunga mpaka saa ngapi?
Walifunga siku hiyo mpaka jioni, si siku mbili wala
Ina maana jioni ilipofika walifanya nini?
wakala
Wakala. Waislamu nao wanafunga asubuhi mpaka.
mpaka jioni.
Je, andiko la Biblia linasema kila pumzi ya Mungu lafaa kwa nini?
Kwa mafundisho
Very good. Lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu. Sawa si sawa?
sawa,
Tuliosoma sasa hivi ni pumzi ya Mungu, sio pumzi ya Mungu.
pumzi ya Mungu
Kwa hivyo tafaa na sisi tufunge asubuhi
mpaka jioni.
mpaka jioni. Wewe umesema uwezo
Ndio uwezo wako, huo ndio uwezo wako.
Biblia inasema walifunga hivyo. Haya, Yesu kafunga siku 40 usiku na mchana. Wewe unafunga siku 3 usiku na mchana, sawa? Nani kakwambia ufunge siku 3 usiku na mchana?
Nikasema nifunge siku tatu usiku na mchana.
Nani kasema? Yaani unafunga mchana huli, ikifika usiku huli, subutu. Ati asubuhi tena huli, usiku tena huli, wewe. Hey. Nani kakwambia?
Wajua imani ndio una, ndio maana huwezi kufunga. Unatarajia kuja jioni ndio unafunga mpaka jioni tu.
Eti imani sina.
Ungekuwa na imani hata ungefunga miezi miwili.
Wewe unayo imani?
Mimi naamini kabisa.
Naam. Unayo imani?
Naamini naweza kufunga hata siku 40, wacha hiyo tatu.
17:14 Mathayo.
17:14 Mathayo anayo imani kaitoa wapi?
Aya, yuko na imani.
Hey.
17:14 Mathayo.
17:14 Mathayo inasema kwa wale wenye kuandika maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Inasema na walipofika mkutano nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia akapiga magoti Akisema, Bwana unirehemu, mwanangu amekufa,
Ndiyo. Ndiyo. Mwanangu la, angalia vizuri.
mwanangu ana kifafa
Mwanangu ana kifafa.
na kuteswa vibaya, mara nyingi huanguka motoni.
Ndiyo. Kuna mtu alimfuata Bwana Yesu, yuko na mtoto wake ambaye yuko na kifafa. Unajua akiwa na kifafa mtu huyu jamani mgonjwa sana. Mara nyingine anaanguka motoni. Endelea.
Inaendelea kusema, na mara nyingi majini, na mara nyingi majini.
Ndiyo. Ehe. Ehe.
Nikamleta kwa
Nikamleta kwa wanafunzi.
wanafunzi wako wasiweze kumponya.
Ehe. Hebu mpe kwanza kabla tujaendelea. Kuna mtu alimfuata Bwana Yesu, sawa?
Naam.
Anataka msaada.
Naam.
Mwanawe yuko na kifafa. Kisha akamwambia Bwana Yesu, huyu mwanangu nilimpeleka kwa wanafunzi wako wewe, akina Mathayo, sijui nani, lakini wanafunzi wako walishindwa kumponyesha, si ni kweli?
Naam. Naam.
Mpendelee sasa historia, sikiliza vizuri.
Yesu akajibu akasema,
Sasa Yesu akawa mkali, akawaangalia wanafunzi wake, akawa mkali kabisa. Endelea.
enyi kizazi kisichoamini,
Enyi kizazi kisichoamini,
kilichopotoka, nitakuwa pamoja nanyi hata lini?
ndiyo nitakuwa pamoja nanyi. Anawaambia wanafunzi wake, nitakuwa pamoja nanyi hata lini? Endelea. Angalia vizuri. Nitachukuliana nanyi, nitachukuliana nanyi.
Nitachukuliana nanyi hata lini?
Ndiyo.
Mleteni huku kwangu.
Sasa Yesu akasema mleteni huku kwangu.
Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka.
Ndiyo. Endelea sasa.
Yule kijana akapona tangu saa ile.
Yule kijana akapona alipoombewa na Yesu. Endelea.
Kisha wale wanafunzi
Wale wanafunzi walistaajabu, wakamfuata Yesu.
wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema,
Yani kwa faraka bimana chemba kando.
mbona sisi hatukuweza kumtoa?
Sasa wanataka kujua kwa nini wao wanafunzi walishindwa kumponyesha yule kijana. Endelea.
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Ndiyo. Mpe. Yesu akasema mmeshindwa kumponyesha kwa sababu ya upungufu wa nini?
Ya imani yao.
Na wewe umesema unayo imani ama huna?
Mimi imani nayo
Mpendelee.
Kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Yesu akawaambia,
Kawambia nini?
kwa maana amin nawaambia,
Amin nawaambia.
mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule,
Yesu anasema mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtaweza kuambia mlima, ondoka mlima, ondoka hapa uende kule, kisha nao mlima utaondoka.
nao utaondoka.
Kwa imani ndogo tu. Ukiwa na imani ndogo unaweza kuambia hata mlima ondoka hapa uende kule, nao utaondoka. Mpe maiki. Wewe umesema unayo imani, sawa?
kabisa.
Haya, unaweza kuambia kitu gani hapa kiondoke kiende Bamburi?
Asikilize maandiko.
Haya,
Mathayo 6:1.
6:1.
6:1 Mathayo inasema, angalieni msifanye wema machoni pa watu, kusudi mpate kuonekana na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye wa mbinguni.
Mpe maiki.
Sikuwa sina uwezo, manake mamlaka nishapewa, lakini maandiko yanasema nisifanye wema machoni pa watu.
Ndiyo. Uwezo unao. Mimi najua uwezo unao. Ndio.
Nikifanya huu wema machoni pa watu nitakosa thawabu mbele ya Baba zangu aliye mbinguni.
Ndio. Kwa hivyo ina maana wewe kuchukua nyumba moja hapa kwa imani yako kuipeleka Bamburi itakuwa umefanya wema machoni pa.
Pa watu.
Aya, acha tuulize Biblia. Je, wewe kufanya hivyo ni wema huo? 4:1 Timotheo wa kwanza. Hapa uruki mzee.
Timotheo kwanza 4:1
4:1. Timotheo wa kwanza 4:1.
Inasema
Yaani washindwa kufanya miujiza hapa alafu unasingizia wema. 4:1.
basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho
Ndiyo. Nyakati za mwisho kama hizi,
wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhahiri dhahiri dhamira zao wenyewe,
endelea. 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 Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
wakiwazuia watu wasioe.
Ngapi ngapi?
Ni Timotheo kwanza 4:1, nimeanzia moja.
Nenda Timotheo wa pili. Haraka haraka.
Timotheo pili. Timotheo pili hiyo hiyo 4:1 inasema,
4:1. Tuzijaribu roho.
oh, nimeikumbuka. Timotheo pili 4:1.
Ndiyo.
Timotheo pili,
Umeiona?
bado kidogo. Timotheo pili mwalimu.
Umeiona? 4:1.
Nimepaona.
Umepaona eh? Haya, pasome.
Timotheo pili 4:1. Hii Biblia hii hapa, hii hapa, hii hapa. Wa kwanza. Oh, hii hapa. Na kuagiza mbele ya mwanangu.
Ngapi ngapi?
4:1 Timotheo wa pili.
Sio. Sio. Hebu nenda waraka wa Yohana. Sio. 4:1. Wapenzi, kuna roho zinazotoka zinazodanganya, lazima tuzijaribu hizo roho.
Waraka wa Yohana wa kwanza.
Naam. Fanya haraka.
Ufunuo wa Yohana
Wakati wafungua, hebu mpatie mic nimsalimie huyu jamaa. Mpatie huyu. Huyu tunaendelea naye. Huyu bado tunaendelea naye. Habari ndugu.
Salamu.
Habari ya home.
Nzuri.
Unaitwa nani vile?
Laki.
Lucky. Lucky. Kuna bwana mmoja pia anaitwa Lucky lakini sasa amesilimu. Alikuwa pasta mkubwa kweli, anasimamia makanisa kule Ukambani. Lakini sasa kapiga shahada. Unamjua huyo bwana?
La.
Haumjui eh? Sasa kasilimu. Yuko Lamu sasa anasoma. Anafanya mihadhara. Anakaa Jomvu. Alikuwa anaitwa Pastor Lucky. Alikuwa mbishi. Ukitoa andika moja anatoa matano, masita. Sasa ikapiga shahada akawa Muislamu. Kwa hivyo pia Lucky najua utamfuata mwenzio, madamu kasilimu na utasilimu, au sio eh?
Uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Uwezo wa nani? Lakini nilikuwa nasema hivi. Wewe unaonaje huu mkutano wetu?
Na si mbaya, mafunzo ni mazuri.
Mafunzo mazuri eh? Mafunzo ya kumpeleka mtu wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Wewe uko tayari kwenda mbinguni?
Ndio.
Kwa kumfuata nani?
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Mungu katuma manabii, sawa?
Ndio.
Mmoja katika hao manabii, wewe unampenda nani sana? Wale ambao amewatuma, unampenda nani sana? Unampenda nani? Sana unampenda nani?
Wote nawapenda.
Yupi ambaye zaidi? Yupi unampenda zaidi?
Wote nawapenda.
We sema, mimi sinajua atakusema nani, si useme. Usione haya.
Muhammad.
Muhammad takbir. Ngoja nikutolee mic we. Hey. Wewe unataja Muhammad alafu nikuacha hivi hivi. Hey. Ngoja nikutolee mic hapa kando. Eti sijasikia vizuri, unampenda nani?
Muhammad.
Unampenda Muhammad. Sasa Muhammad naye wakupenda. Sasa sikiliza anapokupenda. Anakupenda kwa hili 40 40 Qur'an. 40 40 Qur'an.
40 40.
Alafu tunaendelea naye.
Acha nampenda Muhammad. 40 40 Qur'ani inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio, sikiliza Muhammad anapokupenda.
Inasema, afanyayo baya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, naye afanyaye mema akiwa mwanaume au mwanamke, naye ni Muislamu,
Ndio. Ndio. Safi. Ndio. Sharti awe Muislamu.
basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
Mpe. Muhammad naye anasema ukiwa mwanamume au mwanamke unafanya mambo mema kisha wewe ni Muislamu, utaingia wapi?
Mbinguni,
Peponi, sio mbinguni. Mbingu ni hizi hapa. Biblia inasema siku ya kiyama mbingu zitakunjwa kunjwa zitupwe, mtakaa wapi? Pepo. Ukifanya mema, Muhammad anasema unaingia wapi?
peponi
Ukiwa nani? Ukiwa na dini gani?
ya Kiislamu,
Na wewe hapo umesema ni
Kristo.
sasa chagua sasa. Kwa sababu Yesu alikuwa Muislamu, Muhammad Muislamu, Musa Muislamu, Daudi Muislamu, Yesu Muislamu. Ndio maana ukiangalia zile CD zenu mnazoweka, wanakuwekea Yesu amevaa kanzu, ama uongo?
Kweli?
Yesu yuko na madevu, si kweli? Sasa kubali kumfuata Yesu na Muhammad kuwa Muislamu, utapata uzima milele. Okoa nafsi yako kaburini, utazikwa peke yako wewe, utazikwa na mjomba wako, mkeo, wote watabakia duniani. Chagua sasa, uko tayari kumfuata Muhammad na Yesu kuwa Muislamu upate uzima milele?
Ndiyo, niko tayari.
Uko tayari? Takbir! Amtaka kuitikia takbir. Sasa wewe unafanya mchezo wewe? Wewe unafanya mchezo na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akikutaka sasa hivi mzee, roho yako inachukuliwa, unakufa, unazikwa. Unazikwa. Rafiki yangu, fata maneno nitakayosema, sawa eh? Alafu kisilimu unakuja huku, hebu simama shehe, yuko wapi Yusuf? Simama. Simama. Una mwana huyu?
Ndio.
Huyu Muislamu Mkristo?
Muislamu.
Unajua alisilimu lini huyu?
Sijui.
Kama wiki moja hivi hapa. Lakini ukimwangalia utadhani Mkristo ama
Muislamu.
Muislamu kabisa. Yaani ukisilimu unabadilika. Huyu hapa katika muhadhara kasilimu yeye, kasilimu mtu mwingine, kasilimu mama mmoja. Jana nikasilimisha vijana watatu hapa. Tunafuturu, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na huko na shahadu, shahadu, shahadu watatu. Nikawapatia namba yangu ya simu. Wewe Sheikh Juma, uliandika namba ya simu? Ukawapatia wale vijana. Namba ya simu nikamwambia nendeni kwa imamu fulani, maana naishi huko, mumpatia nipigie, nitawasiliana naye musome. Takbir. Nyinyi mnafanya masara nyie. Sasa rafiki yangu sema hivi, sema bismi.
Bismillah.
Do. Ndo kashamaliza hivyo. Aya twende. Sema bismillahi rahman rahim.
Bismillah Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illa la ashhadu an Muhammad Rasul la.
Asa maneno tuseme Kiswahili sawa? Tuseme, alafu Islam pia leteni kanzu nzuri nzuri, msilete kanzu za shilingi 300, za shilingi 200. Sasa hii kanzu hii ya 300 mpa yule, alafu hii kanzu ya 2200 ya sikukuu, hii ya kwangu hii. Wewe unapotoa toa kitu kizuri, au sio Waislamu eh? Ukitoa toa kitu kizuri. Hata hela pia mnaweza mpa na kupigia debe mzee. For your information. Haya tuseme Kiswahili. Nimemaliza Kiarabu? Sasa Kiswahili eh? Haya. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu
Nakiri kwa moyo, tamka kwa ulimi wangu
bila kulazimishwa na mtu
bila kulazimishwa na mtu kwamba Bwana Mola anayepasa
ya kwamba hapana Mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, na naamini ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Anaamini ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume Mwenyezi Mungu.
Yesu si Mungu. Maiki, Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Basi kwa maneno hayo umeshakuwa Muislamu. Takbir! Waislamu, kunja ngumi, kunja ngumi, kohoa kidogo.
Takbir! Wangapi wako tayari kumpokea ndugu yetu? Mkono juu. Wangapi? Bado jina, hatujamaliza Athman. Swalehe hatujamaliza. Swalehe hatujamaliza. Hatujamaliza Swalehe. Atakuja. Atakuja. Jumaa kaa naye hapa anampokea. Haya, sasa katika Uislamu kuna majina mazuri kabisa. Kuna Hassan, Hussein, Saleh, Ali, Abubakar, Muhammad, Abdul Karim, Athman.
Ndio.
Asi, majina mazuri mazuri. Saleh, Abdul Qadir. Sasa wapenda jina gani? Mwacha achague mwenyewe kwanza. Unapenda jina gani katika Uislamu?
Ali.
Ali takbir. Oh, Ali alikuwa na nguvu wewe. Wewe lazima uwe na nguvu kakangu. Ali, ukisikia Sayyidina Ali alikuwa na nguvu mzee. Kwa historia yake, kwa wale wanaojua historia ya makhalifa masahaba, Ali, Sayyidina Ali alikuwa kidume. Unafanya masara we. Sasa nao naye ni kidume. Sasa Waislamu, wallahi Waislamu wanaopenda dini watamnusu, intansurullaha yansurukum. Huyu bwana mnafikiri mnaona umbile lake, atakana kanzu. Kama unayo nyumbani na unaishi papa hapa karibu, kimbia, wallahi kimbia. Hata kama zitakuja 3 4, hamna shida. Hamna shida. Kuna wengine hapa, wengine hapa wana kanzu 8, 10, 12 nyumbani kwao hapa. Na ukiniangalia sana ni wewe hapa hapa hivi. Kwa hivyo kama nyumbani kwako ni karibu, na kuomba Muislamu, wallahi wallahi nakuomba, ni mzuri kanzu yenyewe, mletee ndugu yetu abadilike kama alivyofanya kaka yetu. Katoa kofia mashallah, yani hakujali na kwamba oh, sijui mimi nitafilisika, anatoa. Wallahi hii utaenda kuikuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, asimame tena. Huyu hapa simama. Ndio huyo. Msikija nyingi mmoja akinitosha mie si vibaya kuchukua, au sio eh? Najipiga debe kabisa hivyo. Haya bwana. Sasa nani kabakia? Yuko mwingine hapo nyuma, Athman. Mkaribishe yule kavaa chepeo. Karibu. Yuko wapi? Anaingia mitini. Hebu kama wewe ni Muislamu na uko hapa, nyosha mkono. Muislamu. Nyosha mkono wewe, teremsha. Kama wewe ni Mkristo na uko hapa, nyosha mkono. Naona mpenda Yesu. Yuko wapi? Yuko wapi? Hebu karibu rafiki yangu, welcome. Have a seat please. Welcome. Ni yule aliyekuja mwanzo. Si wewe ulisema utarudi? Si ni yule Akasha ukaniambia. Ndio huyu amesema yuenda nyumbani kuchukua maandiko na maswali aje atuulize. Takbir!
Allahu Akbar.
Athmani leo nalamba maiki, ukitaka usitake unalamba maiki Athmani. Swale kakaa kule, wewe unalamba maiki. Karibu sana. Sasa hebu mpatie mwanzo ndugu, tuendelee. Asije akaona nimemdharau.
Mike ni yako hiyo.
Sasa andiko limeonekana, usije ukaona andiko halijaonekana. 4:1 waraka wa kwanza wa Petro, wa Yohana.
Nipe pao na mwalimu please.
Umepaona eh?
Inasema hivi: wapenzi, msiamini kila roho,
Ahe. Wapenzi, hatuamini kila roho sisi.
bali zijaribuni hizo roho
Tumepewa ruksa kujaribu hizo roho. Endelea.
kwamba zimetokana na Mungu.
Ama kwamba zimetokamana na, kama una imani basi umetokamana na Mungu. Endelea.
Kwa maana manabii wengi wa urongo.
Kwa maana endelea.
Naam, inasema,
Naam. Nasemaje?
ngoja tuanze tena.
Tuanze.
Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Ndio. Ndio. Ehe.
Katika hili mwajua roho wa Mungu.
Mpe maiki. Biblia inasema tusiamini kila nini?
Kila roho
Lazima tufanye nini?
usijaribu.
Lazima tuzijaribu. Ndio maana tunakujaribu. Wewe umesema uko na imani. Yesu anasema ukiwa na imani kiasi cha punje haradali utaweza kuambia mlima ondoka hapa uende kule. Sasa wewe chagua nyumba yoyote unaotaka wewe. Ambia wewe nyumba, mimi nina imani, nenda Bamburi. Alafu sisi ikianza kwenda Bamburi, sisi tuanza kuitoa mbio. Bamburi mpaka ifike Bamburi pa. Jaribu. Kwa sababu Biblia inasema usiamini roho. Zijaribuni hizo roho. Kama zimetokamana na Mungu, tuzijaribu. Unaweza hivyo?
Sawa. Wajua hata kusema Mungu Kusema jina Mungu, hiyo jina Mungu kitu cha kwanza ni title hiyo.
Title eh?
Ni title hiyo.
Oh, hiyo ni title. Aya, subtitle yake ni nini? Subtitle nini?
Subtitle. Hiyo kusema hiyo Mungu ni title.
Aya, sawa, subtitle.
Subtitle robo yake ama nusu yake.
Sasa wewe umesema ni title. Na kukiwa na title kunakuwa na sub nini?
Kwa Mungu haiendi hivyo.
Haiendi hivyo eh?
Sikiliza, kwa Mungu inaenda vipi?
Aya.
Wacha niingie kwenye maandiko kabisa kwenye 17:21 kitabu cha Yohana.
Very good. Mpe asome. Huyu jamaa mimi nampenda, yani anapenda imani yake, kisha ana hoja, anajitetea.
17
Mimi napenda mtu kama huyu. Wallahi tena Waislamu. Huyu mimi nampenda huyu huyu huyu. Sijasema huyu, sijamsikia. Huyu wewe bado wewe. Wewe nakupenda robo kwa sababu umekuja. Bado. Lakini huyu nampenda kwa sababu anapenda imani yake, alafu anaitetea vizuri na maandiko. Vizuri, alafu ana jazba. Ndio unaona Waislamu wote pia wanakupenda. Soma hiyo.
inasema 17:21 Yohana, wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma.
Ndio. Ehe. Safi. Mpe maiki. Waendelee.
Anasema niendelee.
Haya.
Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Mimi
Ehe, fafanua.
Katika Mungu, Mungu yule aliyesema katika Biblia, aliyemdhihirikia Yesu. Katika umoja inasimamanga umoja, hainanga sub God, wala inanga kiwango cha juu zaidi.
Andiko umelitoa limesema Yesu anawaambia watu wake ya kwamba nyie watu wangu msadiki ya kwamba mimi nimetumwa na nani?
Na Mungu
Anayetumwa na Mungu anakuwa na cheo gani?
anayetumwa na Mungu
Anakuwa nani?
anakuwa na cheo gani?
Anakuwa nani?
Anakuwa mtume.
Anakuwa mtu. Kwa hivyo Yesu ni mtume wa nani?
Yesu, wacha wajua wewe hujamfahamu Yesu kabisa.
Jibu so andiko umetoa mwenyewe ya kwamba Yesu anasema yeye ametumwa na nani?
Nakuuliza, utaamini maandiko ama utaniamini mimi?
Umetoa andiko na ndio andiko tunalifanyia kazi.
Sawa kabisa, nataka tu
Sasa andiko la 17:21 linasema Yesu ametumwa na nani?
na Mungu, sababu wao ni umoja.
Kwa hivyo very good. Kama Yesu ametumwa na Mungu, yeye sio nani?
Yeye si nani?
Yeye sio nani?
Kolosai 3:11.
Aya mpya some. Huko mzee ndio ushakufa. Wakolosai 3:11 ushakufa mzee.
Wakolosai 3:11 inasema kwa wale wanaoandika maandiko ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Ndio
11
3:11 Kolosai.
Wakolosai zaona nichanganya.
Kwanza naomba unisomee 12:31 Marko, alafu utasoma Kolosai. Nisomee kwanza 12:31 Marko.
12
31 Marko.
inasema
Ama Mahubiri 12:12, yote sawa.
Marko
12:31.
12:31 inasema hivi 12:31 Marko, kwa wale wanaoandika inasema 31, na ya pili ndiyo hii,
Naam. Ndio. Aya, ili andiko nimekupa wewe swali sasa. Na ya pili ndio hii.
mpende jirani yako
Mpende jirani yako Athmani huyo hapa.
kwa nguvu zako zote.
Endelea. Umeruka. Angalia vizuri.
No.
Mpende jirani yako.
Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Ndio. Sasa naomba umpende Athmani kama nafsi yako. Athmani kamsaidie Saleh inshallah. Anakupenda kama nafsi yake anavyoipenda inshallah. Alafu soma andiko la ndugu yetu wa Kolosai 3:11. Mpende jirani yako kama nafsi yako.
Macho macho ya Bwana ni makali sana, macho macho ya Bwana ni makali. Oh, jiunge na walevi ulewe pombe, sema lete moja moto moja baridi, chungulia dirishani hakuna mtu, washa sigara yako uvute haraka, nunua peremende uondoe harufu, lakini hayo yote Mungu anaona. Nauliza macho macho ya nani ni umeiona hiyo 3:11?
3:11 Kolosai inasema,
Andiko la rafiki yetu.
hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutotahiriwa, kutahiriwa wala kutotahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala mungwana,
Naam. Ndio hiyo inayotaka. Haya,
bali Kristo ni yote na katika yote.
Katika yote, ndani ya yote.
Aimo na hiyo katika yote.
Haya. Kwa hivyo Kristo ni
Ni yote katika yote.
haya, madhumuni ya kutoa hilo andiko nini?
Madhumuni ya kutoa hili andiko, wewe umenukuu, nimetoa ile aya pale katika Mathayo, katika Yohana, wewe ukasema Yesu, mimi nikakwambia Yesu alikuja kama mtume.
Ndio. Ndio. Very good.
Wewe ukaniuliza Yesu ni mtume.
Mtume
Kwa hivyo Yesu unamaanisha kuwa si.
si Mungu.
Sasa katika hiyo aya ya Kolosai 3:11 inasema basi Yesu ni yote katika yote.
Ndio.
Ukimwamini yeye kwa kila njia, yeye ndiye Mungu, mwana wa Mungu,
Yeye ndiye Mungu, mwana wa Mungu, mtume wa Mungu, simba wa Yuda, mchungaji mwema, kila kitu.
kila kitu.
Kule Kikuyuni kuna nyimbo moja ya Kikuyu nimesahau kidogo, wanasema Yesu ni mkate. Yaani Yesu ni nani?
Yesu ni mkate.
Sasa Yesu mkiwa ni mkate akipata na chai ya moto itakuwaje? Yaani kule lakini Ukikuyuni
Kama si maandiko, wale ni watu, lakini kama ni maandiko iko sawa.
kama ni maandiko iko sawa.
Wacha tuangalie kama
Haya, Wakolosai ni habari za nani?
Wakolosai.
Ni barua ya nani?
Wakolosai barua imeandikwa na Paulo.
Barua imeandikwa na nani?
Na Paulo.
Wewe nikiweka barua yangu hapa, ukija ukisoma ni tabia mzuri ama tabia mbaya?
Sikiliza, hiyo maandiko yote katika Injili, katika Torati, katika Zaburi na vitabu vyote vya manabii.
Naam.
Mimi sijaona matatizo katika hizo vitabu.
Hujanielewa.
Manake wewe umetoa haya katika Petro.
Hujanielewa. Wala hujajua naenda wapi. Utajua tu. Mimi nimeweka barua yangu juu ya meza, ukaja ukaifungua ukaisoma, itakuwa tabia mzuri ama tabia mbaya?
Hii barua imeandikiwa Wakolosai.
Very good. Nani kaandika?
Paulo.
Amewaandikia watu gani?
Wakolosai.
Wewe mbona umeisoma?
Mimi mbona nimeisoma? Ni mtume pia kwangu.
Nani mtume?
Paulo.
Nipe andiko Paulo mtume.
Paulo ni mtume. Wataka andiko kuwa Paulo ni mtume.
Ili tuamini hayo maneno, alafu tumregeshe kwa Yesu ya kwamba Yesu anaweza kuwa Mungu kwa maneno ya Paulo kuwa mtume.
Hiyo hiyo Kolosai niliyotoa kitabu cha kilichoandikwa na Paulo 1:1 wa Kolosai.
Wewe mpe asome, mimi nitamuuliza Yesu. Mimi namuuliza Yesu sasa hivi, je, Paulo mtume? Atasema
Inasema Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu.
naam. Mpe maiki. Anayesema maneno hayo ya kwamba Paulo ni mtume ni nani?
Paulo.
Sasa Paulo mwenyewe ndo anajitetea.
Hapo ni Paulo mwenyewe anajitetea.
Mimi nataka kwa Yesu ama kwa Musa ama kwa Daudi, manake hawa ndio manabii ambao sisi Waislamu tunawaamini. Paulo mwenyewe anaweza kuandika hivi 3:7 Warumi, mpe 3:7 Warumi.
3:7 Roma
Sikiliza Paulo huyu anasemaje? Pale amesema yeye ndiye mtume, hapa anasemaje?
nasema lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu.
Mpe. Paulo anasema yeye ni nani?
Sikiliza andiko
Ajibu mwanzo. Mimi sijakataa andiko lako ulipolitoa. Pale amesema Paulo mtume, very good. Na hapa akasema yeye ni nani?
Sikiliza, wajua speech upati.
Ajibu swali.
Kwa sababu kweli ya Mungu, kitu cha kwanza kinachotangulia pale kwenye ile andiko ni kweli ya Mungu inayotangulia.
Ndio. Very. Kwa hivyo Mungu ni mkweli. Mungu ni mkweli. Safi.
Inayotangulia.
Aya, afu Paulo
Kwa sababu ya uongo.
Ya uongo Wa Paulo.
Wa nani?
Sasa hapo nauliza swali moja.
Sasa aya
Hiyo speech Paulo aliyoiandika pale ni kweli ama ni uongo?
11:16 wa Korinto wa pili, namuuliza Paulo. Athmani, mbona anakupiga nani huyo mistari?
Naam.
Anasemaje?
Nilikuwa namwambia hiyo mada atakuuliza ndio hiyo inaendelea, kwa hivyo jiandae.
Hiyo ya Paulo.
Ya Mungu.
Ya Mungu, kama Yesu Mungu ama si Mungu? Mumsomee kwanza hiyo alafu nimpe mic. Mic inakuja kwako. Mwenzako ananyolewa, tia kichwa chako maji. Sasa maji tayari nafikiri. 11:16 wa Korinto wa pili.
11:16 Wakorintho wa pili inasema
Wa Korinto wa pili. Naam.
asema tena, mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu, lakini mjapodhania hivi, mnikubali kama mpumbavu, ili mimi nami nipate kujisifu ngawa kidogo.
Paulo huyo, endelea. Ndiyo. Ehe. Endelea 17.
Ninenalo silineni agizo la Bwana.
Mpe. Paulo anasema anayoyasema Paulo sio ya nani?
Paulo anasema ninenalo siyasemi agizo la Bwana.
Anasemaje? Na Yesu anasema, sikiliza, na Yesu anasema katika kitabu cha Yohana, yoyote anayetumwa na Mungu ni sharti anene ya nani?
Endelea. Aya, sikiliza, Paulo hajamaliza pale. Hajamaliza kile.
Wajua, tuende step by step. Wajua, sikiliza, hatuwezi kusoma kama gazeti. Nimenukuu maneno ya Yesu. Yesu anasema ili ujue mtu ametumwa na Mungu ni sharti anayoyanena yatoke kwa nani?
Wataka Paulo atumwe na Yesu. Manake pale
Atumwe na Mungu, kwa sababu Yesu si Mungu.
kwa sababu Yesu si Mungu. Andiko Yesu si Mungu.
6:12 Luka, hujaiona hiyo? We Athmani 20:17 Yohana.
6:12. Naam.
Hii hajaiona hii.
20:17 kitabu ni cha Yohana inasema 20:17.
Hiyo ndio mzuri zaidi. Naam. Hiyo ndio mzuri zaidi.
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa baba yangu,
Akamwambia yule mwanamke, usinishike mama, isijapaa kwenda kwa baba yangu.
lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie, nimepaa kwenda kwa baba yangu naye ni baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Ndiyo. Endelea. Endelea. Takbir, mpe maiki. Yesu anasema anapaa kwenda kwa nani?
Sema si Mungu.
Amesema anapaa kwenda kwa nani?
Mimi nimeuliza aya inayosema Yesu si Mungu.
Si hiyo hapo.
Haipo.
Yesu anasema mimi ninapaa kwenda kwa Mungu wangu.
Yesu anasema anafaa kwenda kwa Baba.
Anaposema anapaa kwenda kwa Mungu wake, inamaanisha yeye siye Mungu.
Inamaanisha yeye si Mungu.
Ndiyo, kwa sababu anaenda kwa Mungu.
Haya, subiri. Subiri basi tuingie kwenye Korani tuangalie 18 18 110 Korani.
Aya, mpe asome. Ikisema Yesu ni Mungu, nanibatiza hapa hapa na maji machafu.
18:110.
Naam.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kubwa
Yaani wanamtafuta Yesu kwa Mungu katika Qur'ani. Inna lillahi 18 Suratul Kahf. Soma hiyo.
inasema, waambie bila shaka mimi ni binadamu kama nyinyi, isipokuwa nimeletewa wahai tu.
Naam. Ehe. Tulieni Waislamu, tutamfundisha huyo.
Ndiyo tofauti yangu. Ninaletewa wahai ya kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja tu anayependa kukutana na jaza ya Mola wake.
Anataka maiki, mpe maiki. Aya, tuambie.
Ngoja nibadilishe hiyo andiko. Nilikuwa nimetoka 39:29.
Hiyo imetoka hiyo eh?
Ilikuwa imenitoka ndio hiyo sasa 39:29.
Aya, mpe.
Hata wewe sina kutoka mimi mwanadamu.
Aya. Na hiyo iliyotoa inasema Muhammad ni nani?
39:29. Hiyo inasema Muhammad anaambiwa waambie mimi ni mwanadamu.
Muhammad ni
Kuna yule anayeongea anasema mimi ni mwanadamu. Hiyo haina tatizo.
Akasema maneno ni nani?
Mimi nataka hapa siko huko.
Mwanzo hapo. Aya, hapo kwanza kabla hujaenda kwengine, unataka kubadilisha aya. Kabla hujaenda kwengine, anayesema maneno hayo nani?
Anayesema haya maneno hayo ni Mwenyezi Mungu.
Kumwambia nani?
Kumwambia Muhammad, waambie mimi ni mwanadamu. Mimi narudi kwa nani?
Inarudi kwa Muhammad.
Ninarudi kwa Muhammad.
Ndiyo.
Haya, wache tuangalie kwenye Biblia kama ni kweli.
Sio kwenye Biblia. Tumalize hiyo aya. Tumalize hiyo aya.
Haya basi, kama wewe unaenda hivyo, kama unaielewa
Mimi sikiliza, mimi inarudi kwa Muhammad. Kisha Muhammad akasema tumwabudu nani?
hivyo, mimi kuna vile ninavyoipata.
Wewe.
Sasa hiyo wachana nayo hiyo. Mimi nataka hapa 39:29.
Hilo no. Ningekuvaa huko kwenye Qur'ani ndio ungejua kwa nini mbwa akisikia rati kichwa tikishamkia.
Hiyo iko kwenye ile mada, hiyo iko kwenye ile mada tuko. Tusichanganye mada sana, manake saa hii tuko mada ya pili. Ilikuwa
Ni kweli. Tulikuwa kwenye saumu kufunga. Ndio tunakuja hivyo.
Na kitaeleweka tu.
Haya, angalia hapo kwenye 39:29.
Unatupa aya kwamba Yesu ni nani?
Sio Yesu, sio kusema ati Yesu ni Mungu, sitoi kama ni hiyo kusema Yesu ni Mungu, natoa kwenye Biblia inaosema Yesu ni Mungu.
Sasa madhumuni ya kutoka katika Qur'ani nini? Mimi nimetaka aya Yesu kuwa Mungu. Mimi nimekupa aya Yesu anasema katika Biblia, ninapaa kwenda kwa Mungu wangu naye ndiye Mungu wenu. Kwa hivyo Mungu wetu sisi na Mungu wa Yesu ni mmoja. Wewe unasema huyo Yesu ndiyo Mungu. Nipe aya Yesu Mungu.
Wajua ile inatumika hapa ni lugha. Sasa ndio nataka tuangalie kwenye lugha ya Qurani.
Biblia na inapokuja katika Qur'ani. Aya mpya some.
Sasa tuangalie
Hapa nimekuelewa, mpya some. 30 na ngapi?
39:29. Bismillahirrahmanirrahim.
Msomee.
Mwenyezi Mungu anakupigieni mfano wa mtu mwenye mabwana washirika wanaogombana na wa mtu mwingine aliyehusika na bwana mmoja tu.
Wawili.
Je, wako sawa katika hali zao? Alhamdulillah, lakini wengi wao hawajui. Basi shughulika na bwana wako mmoja tu, Mwenyezi Mungu.
Aya mpe.
Katika hiyo aya Mwenyezi Mungu anakupigieni mfano.
Ndio.
Ye Mwenyezi Mungu mwenyewe katika majibu yake akishapiga haya mfano wa watu wawili, katika majibu yake anaanza kusema alhamdulillah.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huku ni kushukuru kama vile Waislamu huwa wanashukuru.
Ndio.
Je, huyu Mwenyezi Mungu na ndiye Mwenyezi Mungu juu, muumba wa kila kitu na juu ya kila kitu, hushukuru nani?
Ndio. Ndio. 3:11 Mwanzo. 3:11 Mwanzo.
3:11 Mwanzo.
Nenda Kutoka 3:11 Kutoka. Yaani anasema hivi, mbona Mwenyezi Mungu, yani Mwenyezi Mungu kisha tena anasema alhamdulillah, tena anashukuru tena. Yaani kama ni Mungu anashukuru Mungu gani tena mwingine? Si ndivyo eh? Sasa 3:11 Kutoka.
3:11 Kutoka.
Naam.
Musa akamwambia Mungu,
Musa anazungumza na Mungu, anamwambia nini?
mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri?
Ndio. Safi. Endelea.
Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri,
Endelea. Endelea.
mtamwabudu Mungu katika mlima huu.
Mpe. Anayesema maneno hayo nani? Mtamwabudu Mungu katika mlima huu.
Musa. Mungu mwenyewe ndiye anasema, anamwambia Musa, mtamwabudu Mungu katika mlima huu.
Kwa hivyo anayesema ni nani?
Mungu
Na atakayeabudiwa ni nani?
ni Mungu.
Vipi hapo?
Vipi hapo? Kuabudu Mungu katika mlima huu.
Maanake Mungu ndo anayesema, kisha anamwambia Musa mtamwabudu Mungu katika, hakusema mtaniabudu mimi katika mlima huu, anasema mtamwabudu nani?
Mtamwabudu Mungu.
Sasa ni Mungu gani atakayeabudiwa na ni Mungu gani anazungumza na Musa?
Haya, sawa kabisa.
Hapo poa eh? Sasa nakuongezea nyingine sasa. Na wewe pia uongeze.
Subiri.
Wacha nikuongezee. Si unataka andiko kama hizo?
Haya.
Na kuongezea nyingine ambayo huna.
Na mimi
17:3 Yohana. Hii mpya hii huna. Hapa mzee kwa hizo.
17:3 Yohana
Alafu nimsikizie mwenzetu pia asije akasema oh, mbona mimi wamenyima maiki nini? Hutaki maiki? Hutaki maiki? Eti anatingisha kichwa.
inasema,
Utataka.
na uzima wa milele ndiyo huu,
Yesu anasema na uzima milele ndiyo huu.
wakujue wewe Mungu wa pekee
Ndiyo. Yesu anasema wakujue wewe Mungu wa pekee.
wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Safi. Mpe. Yesu anasema na Yesu Kristo uliyefanya nini?
uliye mtume.
Ni Yesu gani katumwa na ni Yesu gani aliyetumwa? Maanake anayesema na Yesu Kristo uliyemtuma, sio na Yesu Kristo uliyenituma, uliyemtuma. Hapo vipi?
Haya, uko sawa kabisa, lakini sikiliza.
Niko sawa eh? Kwa hivyo viwembe kama hivyo vitoe. Mimi nasema hivi, wapi aya? Msogeza Biblia. Yesu ni Mungu. Yesu akiwa duniani alikuwa anaomba Mungu, sawa?
Yesu akiwa duniani aliomba Mungu.
Sasa ye naye ni nani?
Ni Mungu.
Kwa hivyo Mungu anaomba.
Mungu na Mungu anashukuru Mungu.
Haya, mpe mic. Mungu anashukuru.
Mungu.
Ah, safi kabisa. Haya, mpe mic kwanza.
Subiri pale pale.
Na kusogeza Biblia uangalie andiko Yesu Mungu.
Maandiko iko, maandiko ziko mingi.
Nataka nimsalimie bwana. Tunaendelea. Habari ndugu. Biblia hiyo hapo, tafuta aya inayosema Yesu ni Mungu. Tafuta hiyo. Habari ndugu.
Nashukuru.
Habari ya home.
Poa sana.
Umekimbia mara moja ukarudi eh?
Nimechoka sana, nimetoka kazini.
Umechoka sana eh? Usisingizie uchovu lakini eh? Haya, unaitwa nani vile?
Huwa wananiita Dan.
Wanakuita Dan.
Yeah.
Na mimi wananiita Muhammad. Muhammad maana yake mzuri, kwa maneno yake mazuri, kila kitu chake ni kizuri, maana vyake vyote ni vizuri. Dan maana yake nini?
Dan, hatutaingia kwa topic ya Dan
Oh, asa, tuache hivyo hivyo.
kwa sababu hiyo ni topic nyingine tofauti.
Tofauti kabisa. Na mimi najua kwa nini hutaki tuingie.
Kwa sababu
Mimi najua, lakini tusiwaambie. Aya, tuambie, nasikia umemfinyiza msomaji wetu hapo, mwalimu wetu, ya kwamba hiyo mada naitaka mimi.
Sikumfinyiza chochote, lakini nilikuwa tu nataka kukusalimia kwa sababu nilikwambia nakuja.
Bali ndio, hebu nisalimie.
Unajua kusalimia mtu, ninataka tu nikupe aya 3:16.
Yeah. Wewe unatabasamu? Wewe cheka tu. Wewe unacheka?
Sicheki, natabasamu.
Aya, ndio hivyo. Wewe unatabasamu eh? Aya, ndio maana yake.
Yeah.
Aya.
Karibisha wageni kwanza.
Wacha kukaribisha maji wageni. Nampa Sheikh Habib Othman Mazinge. Salamu alaikum.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba tujuane, Waislamu wote mkono juu. Tuteremshe. Wakristo mkono juu. Tuteremshe. Hebu mpe huyu mic huyu. Wewe. Mpe huyu. Wewe jina lako nani?
Mimi Jeremia.
Jeremia. Kati ya watu hawa wawili, wewe yupi unayempenda? Asiyekuwa na akili na mwenye akili. Wewe unampenda yupi?
Aliye na akili,
Kwa nini awe na akili?
kwa sababu anayafahamu yaliyo ya kweli.
Umeona hiyo sasa? Umeona hiyo? Umeona hiyo? Umeona hiyo? Aya, kwa akili uliopewa, Yesu ni mwanaume ni mwanamke?
Naam. Yesu ni mwanaume.
Safi kabisa. Na wanaume wote wameumbwa na nani?
Wanaume wote wameumbwa na Mungu.
Umeona wale? Wewe umetumia akili nzuri.
Mungu yupi?
Subiri kwa, usiniulize Mungu yupi.
Najua kuna Mungu mana.
Usiniulize Mungu yupi. Sikiliza kwanza.
Sawa, twende vile unavyotaka.
Usiniulize Mungu yupi.
Naam.
Sawa kabisa. Haya, tunamaliza sasa la mwisho sasa. Mwanamke wa aina yoyote anapozaa mtoto, yule mtoto anakuwa Mungu binadamu?
Naam. Yule mtoto anakuwa Mungu binadamu. Naomba usikilize sasa maandiko.
Sikiliza swali nilokuuliza kwanza. Mwanamke yoyote duniani akizaa, huyu mwanamke wa kibinadamu akizaa, yule mtoto anayemzaa anakuwa ni Mungu au ni binadamu?
Nami Mr. Mazinge hapa nakwambia hivi, maandiko yatatupa ukweli. Sisi hatutapatia hao watu wote ukweli, manake ukweli ni wa mtu mmoja, Yesu.
Naam, naomba kiti, naomba kiti. Naam.
Na tukiangalia kwa Yesu, manake ndiye mkweli, tutapata kujua ule ukweli.
Naam. Naam. Sasa subiri hapo hapo. Nataka nimkaribishe mgeni hapo.
Naam.
Wewe na Yesu nani mkweli?
Yesu mkweli.
Safi kabisa. Alishawahi kusema uongo?
Yesu asemi uongo.
Asemi uongo. Kwa hiyo kila analosema Yesu ni la kweli.
La kweli kabisa.
Utaliamini kabisa.
Naliamini kabisa.
8:40 Yohana. 8:40, fanya haraka.
8:40 inasema 8:40, kitabu ni cha Yohana kwa wale wenye kuandika.
Naam.
8:40. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Safi. Mpe. Kasemaje Yesu?
Yesu kasema hivi, nanyi sasa Ninyi sasa mnatafuta kuniua mimi niliyowaambia ya kweli. Hiyo ya kweli.
Hujasikia, hujasikia, rudia tena.
Arudie amalize haya basi.
Anamaliza. Unanifundisha kumaliza? Huyo anamaliza. Rudia andiko.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli.
Soma we, soma kwa kituo bwana.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu.
Nani? Mpe. Yesu anasema watu wanataka kumuua, yeye nani?
Mtu
Safi. Yeye ni nani?
ni mtu na Mungu
Ni mtu. Kasikia kwa nani?
kasikia kwa Mungu na Mungu.
Kwa hiyo kuna mtu Yesu na nani?
Kuna Mungu mtu Yesu na nani?
Na nani?
Haya, sikiliza.
Kwanza jibu swali wewe.
Si maandiko?
Jibu kwanza, jibu kwanza, jibu kwanza, jibu kwanza.
Maandiko.
Kwa hiyo kuna mtu anaitwa nani?
Sikiliza.
Haya.
Maandiko ndio inajibu maandiko. Sio mimi kajibu maandiko.
Haya, toa hayo maandiko, toa hayo maandiko.
Wewe kama unataka maandiko, maandiko nijibu mimi. Mimi nitakuwa naongeza maandiko ambapo na hicho ni kipigo naongezea katika kitabu cha Ufunuo. Naongezea juu yangu. Sasa sikiliza maandiko, ijibu maandiko. Kama uamini hiyo maandiko, sasa usinione.
Haya, mpe tumpe na huyu. Soma hilo andiko.
Haya, nisomewa katika Kutoka 15:3.
Huyu jamaa vipi?
15:3 Kutoka.
Haya, soma sasa.
Bwana ni mtu wa vita.
Bwana ni nani?
Hilo haya inaanza. Sikiliza kwanza mimi nimalize.
Haya.
Bwana ni mtu wa vita, ambapo Bwana inasimamia Mungu, ambapo ukiweka hapo Mungu ni mtu wa vita, haina tatizo.
Yaani
Bwana ndiyo jina lake.
safi.
Ninamalizia hivyo.
Sasa hebu tumalize ubishi. Mi kawaida vitu kama nyinyi wanabishana na ubishi. Na Sule ananijua mi tabia yangu. Na huyu hapa na ataongea na wewe kidogo. Nilikuwa nasema hivi, kati ya Mungu na binadamu anayekufa nani?
Naam. Naam. Anayekufa binadamu.
Kwa nini afe?
Kwa nini binadamu afe? Hiyo ni amri ya Mungu.
Ndio maana. Kwa hiyo ukiona binadamu kafa, unajua hiyo ni amri ya nani?
Ya Mungu.
Yesu alikufa.
Yesu katundikwa msalabani.
Sijaweza kutungikwa. Alikufa.
Kafa kulingana na maandiko.
Alikufa kwa amri ya nani?
Kwa amri ya nani? Kwa amri yake mwenyewe.
Huyo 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 huyo.
Maandiko basi.
Pisha, pisha, pisha.
10 10 17.
Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri.
Wacha basi nitoe maandiko, wacha wasiwasi.
Ngoja kwanza, subiri kwanza. Subiri kwanza. Wewe unanielewa mimi? Unajua mimi kama wale wacheza draft, mimi sijui kucheza. Sijui kucheza draft mimi. Wanapeleka kete hivi, mwingine unaona akwepa hivi na. Sasa mimi lazima unielewe. Nasema hivi.
Naam.
Sikiliza tena swali nalokuuliza.
Naam.
Kati ya Mungu na binadamu anayekufa nani?
Binadamu.
Sawa kabisa. Yesu alikufa.
Yesu alikufa. Yesu alikufa.
Alikufa. Sasa jibu swali B. Wakati Yesu anakufa, alikufa akiwa Mungu au alikufa akiwa binadamu?
Naam. Alikufa akiwa Mungu ama alikufa akiwa binadamu? Hapo niko na haya ngoja.
Sio haya. Wewe hebu sijakuuliza haya. Mimi nimekuuliza haya. Nauliza hivi. Wakati Yesu anakufa pale msalabani, wale waliokuwa wanamuona walijua yule Yesu anakufa pale kama Mungu au anakufa kama binadamu?
Wale watu wenyewe kwa mafikirio yao na mawazo yao, wao walifikiri wameua mtu.
Lakini
Lakini sikiliza sasa Mungu anasema nini?
subiri, wale watu walijua wamemuua. Subiri, wale watu wanajua wamemuua mtu.
Kulingana na wewe vile ulivyo.
Lakini wao, wewe ulijua wanamuua nani? Wale walijua wanamuua mtu.
Haya sasa haya imekuja sasa.
Subiri kwanza. Subiri, subiri. Wale walijua wanamuua mtu. Mimi nakubaliana na wewe. Wewe sasa, wakati wale wanajua wanayemuua ni mtu, wewe ulijua wanamuua nani?
Naam.
Wale waliua mwili, mbali tu Mungu yupo tu.
Aha, sasa kwa hiyo subiri kwanza, subiri.
Sikiliza sasa maandiko, nitoe hiyo haya.
Mimi sitaki maandiko, subiri.
Kama hutaki maandiko sasa ushahidi wangu utakusaidia na nini?
Aha, unajua ni hivi, mtu akifa roho inaenda wapi?
Mtu akifa roho inabaki hai.
Anachukua nani roho?
Wache tuangalie roho inachukuliwa na nani.
Jibu swali, jibu swali, usinipoteze muda. Mtu akifa.
Wajua hiyo bila maandiko sitakujibu, lakini kama unataka maandiko, kama unataka maandiko niulize, kama hutaki maandiko wewe mjadili na mwenzangu.
Haya sasa subiri. Sasa, haya subiri sasa. Nasema hivi, subiri sasa. Tunajadili maandiko, kwani tujadili maandiko ndugu yangu?
Wewe uko hapa unauliza, mimi niko hapa kwa vitabu kwa ajili ya kutoa maandiko.
Haya basi, haya. Haya mpe sasa. 20:17 Yohana tumalize. Maandiko hilo sasa. 20:17.
20:17 Yohana
Wewe unawaletea Waislamu Mungu kwenye box. We vipi?
20:17
20:17.
inasema Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie, nimepaa kwenda kwa Baba yangu,
Hakuna nimepaa. Hakuna nimepaa.
ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Safi. Haya mpe. Hilo ni andiko sio andiko?
Andiko kabisa.
Yesu anasema anapaa kwenda kwa Mungu wetu ambaye ni Mungu
Ni Mungu wenu
na yeye ni Mungu
wetu
na ni Mungu wa nani?
wa Yesu.
Kwa hiyo Mungu wa Yesu ndiyo Mungu.
Haya, sikiliza sasa maandiko mazuri.
Hakuna cha kusikiliza, mpe huyu. Unataka kunitoa kibiongo hapa? Mpe huyu hapa.
Maandiko yatajibu yenyewe.
Mpe huyu, mpe huyu, mpe huyu, mpe huyu, mpe huyu. Kaka, kuna mgeni anataka kukusalimia. Jina lako? Jina lako?
Naitwa Duncan.
Toa sauti.
Duncan.
Kabila gani wewe?
Mkristo.
Ndio kabila lako. Dini yako?
Ama Mkenya.
Hakuna dini ya Mkenya bwana.
Anasema kwa majina sasa.
Na nimekuuliza hivi, jina lako nani?
Kwa kabila. Kwa jina langu naitwa Duncan.
Duncan. Dini yako?
Dini Mkristo.
Mkristo. Si umeona sasa? Umeona wewe ndio umesema kweli. Wewe aliyekuambia Ukristo ni dini nani? Kama hakuna sema. Aliyekwambia kuna dini duniani ya Ukristo ambayo Mungu anaijua ni nani? Kama hakuna sema, tusipoteze muda.
Unajua dini,
Sijakuuliza maana ya dini.
unajua lazima unatupea nafasi tunajieleza. Usije ukakaa chini unatukandamiza. Ni vizuri unatuambia mtu anatoa fungu, anatoa neno, unasikia anasema nini. Lakini sasa ukiniuliza maswali mfululizo nitachanganyikiwa.
Haya, lete swali lako. Mimi najua maswali yangu huwezi kujibu. Ndio maana unajitetea nikuachie. Haya, nimekusamehe. Tuulize sisi.
Sasa nazungumzia kama unazungumzia dini, labda tuangalie katika
Nimesema naomba swali. Wewe umekataa mambo ya dini.
swali.
Nipe swali sasa.
Nataka nikuulize swali. Sina swali.
Una swali? Una swali?
Wewe niulize swali.
Nikuulize wewe. Sawa. Wewe na mama yako nani mkubwa?
Hiyo si swali.
Swali hilo. Swali hilo. Umeona umefeli mtihani? Umeona wewe? Swali dogo kabisa. Swali dogo tu. Haya, swali B. Swali B.
Swali limekuja, acha nikuulize swali mimi sasa.
Haya, uliza sasa. Uliza.
Dini ni nini?
Dini ni nini? Dr. Sule.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duncan,
Wema.
dini ni utaratibu ambao wanadamu wanaufuata ili kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Aha. Aha.
Ikiwa utaratibu huo umepangwa na Mwenyezi Mungu, dini hiyo inakuwa ya Mungu. Ikiwa utaratibu huo umepangwa na wanadamu, dini hiyo inakuwa ya wanadamu kama ulivyo Kristo. Umeelewa?
Nimeelewa. Wacha nizidi kuuliza swali.
Uliza.
Korani 2:218.
Aya mpya kusomea.
2:218 nasema Bismillahirrahmanirrahim. 2:218 kwa wale wenye kuandika. Inasema hakika wale walioamini na wale waliohajiri wakahama kuja Madina na wakapigania njia ya Mwenyezi Mungu, hao ndio wanaotumai rehema za Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu.
Sasa swali langu, kulingana na Korani venye naelewa kidogo, inasema dini ni njia. Kwa hivyo kumaanisha kwamba Kiislamu ni dini ambayo ni njia yao, wanaelekea mahali fulani, kwa sababu njia lazima iwe na kikomo. Katika Ukristo nao ni njia ambao wao wana njia ambao wanafuata kwenda mahali fulani, na ndipo kuna njia ya kwenda mbinguni ambapo unapitia kwa mtu ama kwa Bwana ambaye anaitwa Yesu Kristo. Na tena katika njia ya Kiislamu kuna yule nabii ambaye ni Muhammad. Sasa nakuuliza, katika njia hizi mbili ni njia gani ya kweli?
Kwanza kabla sijajibu hilo swali, haya maelezo yako ya mwanzo hayajitoshelezi, kwa sababu njia ya Muhammad na njia ya Yesu ni njia moja.
Kwa nini?
Njia ya Waislamu ya Muhammad na ya Yesu ni njia moja, ila njia ya Ukristo ni njia peke yake. Isipokuwa wewe unataka kulazimisha watu waamini kwamba Ukristo ni njia ya kumpitia Yesu ili kuenda mbinguni. Sasa kabla sijajibu hilo swali, kwanza uthibitishe kwamba ni uthibitisho upi unaothibitisha kwamba Ukristo ni njia ya kumpitia Yesu. Unao ushahidi huo?
3:16.
Soma Yohana, ana aya nyingine zaidi ya hiyo.
3:16 Yohana. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Mpe maiki. Umeisikia aya ilivyosema?
Katika Ukristo kuna njia ambayo ni ya Yesu Kristo.
Ngoja kidogo. Umeisikia aya ilivyosema?
Ninaisikia vizuri
Unajua Kiswahili vizuri?
kabisa, lakini mimi si Mswahili.
Hebu arudia aya. Wewe sio Mswahili, utajua tu.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Mpe ili kila mtu amwaminie asifanyeje?
Amwaminie asipotee.
Kila nani?
Mtu
Kila nani? Sasa Umkristo yuko wapi hapo? Ukristo uko wapi hapo?
7, Acts 7. Nataka kurudishia aya mahali jina Mkristo lilitoka.
Hapo kwanza kwenye hiyo aya imesema kila Mkristo amwaminie au kila mtu amwaminie.
Aha.
Watu gani?
Mtu anafanyika kuwa mtu, yani jina Mkristo ni jina lililotoka katika yule anayefuatwa.
Hilo
Yani Kristo, tunamfuata Kristo.
hayo maneno yanayosema kila jina Ukristo linatoka kwa mtu anayemfuata Kristo, umelitoa wapi?
Wacha nimalize kwanza. Nasema hivi, katika Acts, kitabu cha Matendo ya Mitume, ambao utanipa kidogo niangalie ni ngapi kwa ngapi kwa ngapi.
Inayosemaje?
Inasema ya kwamba na pale Ainoni akaitwa Mkristo mara ya kwanza.
Hiyo Matendo 11, lakini hiyo Matendo unayoitaka haingii hapo. Subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo.
Kwa sababu una aya, wacha isomwe. Kwa sababu una aya kwa kichwa, wacha isomwe.
11:25, lakini subiri kidogo. Mimi sinaijua hiyo aya.
Aha.
Wewe unadhani ingekuwa hiyo aya inasema hivyo mimi ningekutajia?
Aha.
Yaani ingekuwa hiyo aya inasema Ukristo maana yake kumfuata Yesu, wala nisingekutajia.
Aha.
11:25 Matendo inasema kisha akatoka akenda Tarso kumtafuta Sauli, wakakusanyika kwa muda wa mwaka mzima na wanafunzi wakaitwa Kristo kwa mara ya kwanza hapo Antiokia. Sio aya hiyo?
Ndio hiyo.
Sasa hiyo aya haizungumzii habari ya Wakristo kumfuata Yesu. Ndio maana nikakueleza katika swali la msingi, Kwamba dini ni nini? Nikasema dini ni utaratibu ambao watu wanaofuata ili kumwabudu Mungu. Ikiwa utaratibu huo wameandaa watu, dini hii inakuwa ya watu, na ikiwa utaratibu huu umeandaliwa na Mungu, dini hii inakuwa ya Mungu. Nikakupa mfano hai haraka kabisa mwanzoni. Kwa mfano, Ukristo ni utaratibu ulioandaliwa na watu ili kumwabudu Mungu. Kutokana na sababu hizi, Ukristo unakuwa dini ya watu ambayo imetengenezwa ili watu wamwabudu Mungu kupitia Ukristo. Kwa hii inakuwa dini ya watu, si ya Mungu. Na ushahidi sasa, ndiyo maana hakuna Mkristo anaweza kupata fursa akakaa mezani hapo akatoa aya inayosema Ukristo ni dini. Kwenye maandiko aya hiyo huwezi kupata, huwezi kupata kwa sababu kitabu cha Mungu ndicho chenye haki ya kutaja habari ya dini, na Ukristo ni dini iliyoandaliwa na watu. Kwa hiyo ni vigumu kukuta Ukristo ndani ya Biblia kama ambavyo unaweza kukuta Uislamu ndani ya Biblia. Ukisoma katika 3:19 Qur'ani, Mungu anasema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kwa hiyo Ukristo unatajwa midomoni, lakini kwenye maandiko haupo.
Haya basi, Yakobo 1:26
Soma, hamna Ukristo hapo. Soma hiyo aya, Yakobo 1:26.
mpaka 27.
Aya isome. Dini iliyo safi mbele za Mungu Baba.
Haya, Yakobo 1:26 nasema kwa wale wenye kuandika,
Aha. Aha.
ambaye sauti yake
1:26, soma vizuri Yakobo, sio hiyo.
1:26.
Yakobo.
Yakobo 1:26 nasema kwa wale wenye kuandika, mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala
Aha. Aha. Hauzuii ulimi wake kwa hatamu.
hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao, na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Ipi? Na nini? Na tena ili mpe maiki. Aya, Ukristo uko wapi hapo?
Dini, tumepewa dini ambayo katika ile ngoja
Nani? We subiri, nani kwa subiri kidogo. Hapo hakuna aya inayosema Ukristo ni dini. Kwanza tukubaliane hilo.
tunaangalia jina dini.
Tunakubaliana kwanza hapo neno Ukristo halipo.
Ngoja kwanza,
Tukubaliane kwanza neno Ukristo lipo halipo.
liko
Soma tena.
Sikiliza vizuri. Mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali anajidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai.
Mpe. Kuna neno Ukristo hapo?
umefikisha 27.
Endelea. Hiyo 26 haitoshi eh?
Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii,
Mpe. Kuna Ukristo hapo?
Endelea umalize.
Endelea.
kwenda kuwatazama mayatima na wajane katika dhiki yao, na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Aha. Mpe. Kuna Ukristo hapo? Sema ukweli, muogope Mungu na Yesu. Kuna Ukristo hapo?
Sasa katika
Ngoja kidogo. Ngoja. Duncan, tukubaliane, muogope Mungu na Yesu, na ipo siku utaulizwa. Umekaa kwenye sanduku peke yako, misumari ishapigwa na hakuna wa kukuchomoa. Muogope Mungu. Na kuuliza, kuna neno Ukristo hapo?
kunao watu gani?
Rudia, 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 rudia kwanza.
Ngoja kwanza.
Duncan, Duncan, Duncan. Kwanza rudia, akifika kwenye neno Ukristo mwambie stop, alafu tusikie. Mpe.
Nasema mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali anajidanganya moyo wake, mtu huyo dini yake haifai.
Aha. Aha.
Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama mayatima na wajane katika dhiki yao, na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Aha. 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 Mpe Duncan. Duncan. Kuna neno Kristo hapo?
Nataka kuonyesha unajua.
Subiri kidogo. Duncan, subiri kidogo. Duncan, subiri kidogo. Mimi ninapokuuliza swali, mimi naomba ujibu. Kama ipo ipo, kama hakuna jibu. Duncan, nisikilize mimi. Aya, kwanza anafanya kidogo mazoezi, anapewa.
Ngoja.
Aya, nisikilize Duncan.
Kama unataka Ukristo dini, wewe ungeniuliza mimi nikuonyeshe aya inayoonyesha Ukristo dini.
Nipe muda nikuonyeshe mahali haya iko.
Subiri kidogo, kabla mimi hujanionyesha, mimi nakuonesha leo, nakupa ofa, mpe 5:24 Yohana.
5:24 Yohana
Au 4:25.
5:25 4:25 inasema 4:25 kitabu cha Yohana kwa wale wenye kuandika.
4:25. Aya.
4:25. Yule mwanamke akamwambia,
Duncan, sikiliza, nakupa aya ya Ukristo dini, sikilize. Duncan, naomba uwe makini kunisikiliza nisije nikakuuliza swali ukawa huna majibu. Sikiliza haya. Kama ulikuwa unataka aya ya Ukristo dini, hiyo hapo. Mimi nimekusaidia leo. Mapema tunamaliza mgogoro. Maliza.
najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo.
Mpe. Yule mwanamke akamwambia, najua yuaja Masihi aitwaye nani?
Kristo.
Aitwaye nani?
Kristo.
Ukisikia aitwaye Johnson, Johnson ni nini?
Si dini.
Si dini. Aitwaye nini?
Mkristo.
Andiko nasema najua yuaja Masihi aitwaye nani?
Aitwaye Kristo.
Aitwaye nani?
Kristo.
Kwa hiyo kuna mtu anaitwa nani?
Kristo
Kristo ni nini hapo?
ni jina.
Sio nini?
Si nataka kukupa aya.
Rudia haya wewe, masiara hayo.
Sitaki rudie aya. Unajua tu mahali pamoja.
Masiara hayo. We acha maskhara yako, mpe kwa. Anasema anajua yuaja Masihi aitwaye nani?
Kristo.
Kwa hiyo Kristo ni jina la nani?
Nataka nikujibu na aya na mimi.
Ndio tutamaliza. Kwanza tumalize aya hiyo tuende aya nyingine.
Nataka nikujibu na aya.
Andiko nasema najua yuaja Masihi aitwaye nani?
Aitwaye Kristo.
Yule mwanamke alisema kweli, alidanganya?
Hakudanganya, aliongea ukweli.
Aliongea ukweli kwamba kuna Masihi ambaye jina lake ni nani?
Ni Kristo.
Kwa hiyo mwenye jina la Kristo ambaye ni Masihi ambaye ni nani?
Ambaye ni Kristo.
Kristo ni nani?
Kristo ni mwana wa Mungu. Na sikuwa nataka kurudi huko.
Kisao. Wakati huo huo yule mwanamke anasema najua yuaja Masihi aitwaye nani?
Sikutaka kurudi huko. Nataka nikupe haya.
Usirudi, usirudi, usirudi.
Nikubali nikupe haya.
Turudie kwenye aya.
Nikubali nikupe aya.
Tumalize aya nikupe ruksa. Ngoja tumalize hiyo watu waielewe kwanza, tusiache inaning'inia.
Lakini unajua ukikosa kunipa nafasi ya kutoa aya unanikandamiza pia.
Ukimaliza hiyo tukujibu, tunakupa nafasi unatoa aya. Andiko nasema najua yuaja Masihi aitwaye nani?
Tusikae kwa aya moja.
Aitwaye nani?
Kristo
Kristo ni jina la nani?
la Yesu.
Kwa hiyo ukisikia Kristo maana yake ni jina la nani?
La Yesu.
Sio nini?
Si dini.
Takbir.
Wacha sasa nikupe aya.
Sasa unanipaya nini na ushajibu sio dini?
Wacha nikupe aya. Sasa unajua nilikuwa nataka nitoke hapo.
Hebu mpe msomaji. Mpe msomaji, mpe msomaji. Sasa jamani, keshajibu sio dini. Anataka kunipaya aseme nini na mwenyewe kajibu sio dini. Mimi nishamaliza, ticha endelea.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu, hebu kwanza tujuane, Waislamu wote mkono juu. Tuteremshe. Tuteremshe. Kabla ya kuondoka Dr. Sule, naomba usubiri dakika 5. Dr. Sule, naomba unisubiri dakika 5 tu. Naomba unisubiri 5 tu. 5 tu. 5 tu. Nakuomba. Jana niliwaambia kule Tanzania tulifanya uchaguzi. Mimi nikawa ni amiri. Dr. Sule ndio katibu wangu. Tulikwenda Malindi, unakumbuka Sule? Tulikwenda Malindi. Tulikuwa tunapiga dawa, tunasema dokta ukiongeza profesa hamna kitu. Yaani hapa kuna Sule, hapa kuna mimi. Unakatiza, unapitia upenyo gani? Upiti. Tuliwasambaratisha Wasabato mpaka walikwenda polisi. Wakatupeleka kwa OCD, sijui DC. DC akatwita. Na DC akapigwa haya naye vile vile. Wallahi, yani ukikutana na hizi namba hizi zinatisha. Alafu pembeni kuna Kinyogoli, hapa kuna Yahaya, huku kuna Mzee Riko. Hapo ukatizi. Hapo hata uwe na haya 6,000 tunazipurua zote, tunakufilisi.
Hebu mtuombee dua Mwenyezi Mungu atufishe katika kazi hii, tuseme amin. Na huyu kijana huyu mwenye shati ya huyu mwenye kanzu ya blue huyu Ustazi Musa, wallahi ndio anawapokea pokea wahadhiri, muombeeni dua. Huyu sio tajiri wa kutisha kama wengine, lakini angalia bwana, kina Sule wakija, mimi, watu wengine mimi kisha nialika mara 4 kwenda kwake kufuturu, na leo kanialika leo mara ya 5. Wallahi Mwenyezi Mungu amlipe huko. Kuna matajiri wako huko Nyali huko. Kwanza hiyo futari yenyewe naiona analia ndani. Fanya mchezo wewe. Hata wajui kama kuna Mazinge hapa, mtatuua. Lazima tuhurumiane. Kwa hiyo inshallah Ustazi Musa, najua una haraka leo anafuturisha, ndio maana ana haraka. Tumuombe dua ndugu yetu anaolifanya, Mwenyezi Mungu akamlipe siku ya Kiyama. Tuseme amin. Inshallah mimi nakuruhusu na dokta, inshallah. Nakuruhusuni inshallah. Inshallah hapa pembeni kuna imamu wangu hapa wa msikiti huu hapa, huyu hapa. Shekhe maskini. Nakuruhusu. Nakuruhusu. Najua wewe ndio mwenyewe kule inshallah. Inshallah nakuruhusu. Maimamu ambao wanatuunga mkono. Maimamu wengine tupiga kiatu. Yule Mazinge tapeli katoka Dar es Salaam kuja kutukoni hela. Mimi jamani, mimi sitaki utajiri, nunueni vyombo tu. Zingine mle, nunueni vyombo. Wallahi wabillahi watallahi nimechelewa. Wallahi kama nasema uongo, Allah somu yangu haifanye batili yote. Nimekwenda nikaingia hivi kwenye ule msikiti kule Bamburi mwisho, nikaingia nikakata hivi, nimekata kona, we msikize mtoto, nimekata kona, nimekuta zinga la kanisa la Wakatoliki saizi wanapiga kwaya, unalijua eh? Kuna mawili pale, alafu angalia kilichokuwa kinaendelea, kanisa ba guest. Unaona hiyo balaa? Yaani mtu anaingia kanisani, akitoka anaingia baa, anamalizia na wapi? Guest. Fanya mchezo. Na siku ya kiyama kila aliyozaliwa Mombasa awe tayari kujibu, kwa sababu Mombasa ni mji ulikuwa hauna kanisa. Watu waliokufa miaka 50 wakifufuliwa leo hawawezi kujua hii ni Mombasa, watajua Italy au Greece, kwa sababu wameondoka hapa, hakuna kanisa. Mimi nakwambia ni kweli, hii kazi tunaofanya tunapunguza watu wanasilimu. Matokeo yake yatakuwa magodauni, watu wataweka tumbaku mle, wataweka mchele mle. Ndiyo nia yetu. Wallahi nakuombeni Waislamu, wallahi. Shehe wangu alikuwa ananiambia hapa, ustadh Mazinge unataka kumeza muadhara pale, mbona Waislamu bado wanapenda muadhara? Ngoja niulize, wanataka muadhara uendelee, mkono juu. Tuteremshe. Tuteremshe. Bwana, wanakubali muadhara uendelee. Sasa mimi kuufunga siwezi. Mungu atakwenda kuniuliza kwa nini watu wataka neno la Mungu, wewe ukutaka kuwasikiliza. Sasa wale waliosikiliza wote, njoo, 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 we njoo. Njoo, njoo. Pishi, njoo. Hebu muone huyu, huyu muone, hebu muone. Sadaka yako uliyetoa ikalipia mahema na maturubai, na leo muadhara upo, kaingia huyu. Wewe unakosa nini kwa Mungu? Sema. Sema. Yule alienda kumpa pesa Diamond na wewe uliyetupa sisi, nani anapata kwa Mungu? Sema kweli. Wote mmeingia nye kwa Diamond 500 500. Taarifa zenu nazo, na anayeniangalia sana ndio huyo huyo. Mmeingia nyinyi kwa Diamond. Kaa hapo. Sasa wiki inayokuja yule mwimbaji wa Kigoma anaitwa nani wewe? Kaimba Sendera, wimbo mmoja anaitwa Sendera. We Alikiba. Alikiba ni mtoto wa Kiislamu wa Kigoma yule. Wiki ijayo anakuja ndugu yake walikuwa wanaimba naye, aliyemfundisha Alikiba, ndio namleta hapa. Atakuambeni historia ya Alikiba. Ni mtoto wa shehe, kapitia madarasa, kaona anachelewa. Yule pale Alikiba. Sasa hivi anapiga mziki. Fanya mchezo wewe. Anakawia kuwa tajiri. Ndugu zangu, ni kazi ngumu hii kuomba omba, tunaomba tunaona aibu. Hakuna kitu kibaya kama ukaomba ukakosa, aibu, na matajiri wapo, lakini hakuna sababu. Lakini lazima tukwambieni inshallah, anayechoka Anayechoka ndugu zanguni asichoke, kwa sababu Allah hajachoka kukupa uhai wewe. Kwa hiyo sasa hivi naomba tumsikilize ndugu yetu kijana huyu, inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia. Ndio kijana ninaye mimi sasa hivi. Huyu kijana wallahi anafanya kazi halali mpaka hakikishe mimi nimelala. Anaondoka kwangu pale saa 6. Sasa kwa taarifa yako, jana ulivyoondoka kumeingia balaa lingine. Ukimaliza atakwambia.
Takbir! Huyo ndo anaitwa Profesa Mazinge. Do. Mtihani she, inna lillahi. Wallahi Waislamu mnatutia moyo sana. Huyu bwana akasilimu leo. Hapo wale waliofika mapema. Tumeenda naye hivi, yule kaketi tu pale mpaka mwisho, shahadu shahadu. Kaslimu. Takbir. Jana tukasilimisha vijana watatu pale. Jana watatu kunaadhiniwa Allahu Akbar, tunafuturu na huko nasilimisha pale. Shahadu shahadu. Kisha Jumaa akawapatia. Kisha alafu Jumaa kaandika namba yangu ya simu kawapatia vijana, wakampelekea imamu msikitini Mshomoroni ili wafundishwe dini. Takbir. Yote ni muhadhara wa Waislamu. Kwanza naomba kwanza, kama unajua sasa hapa unataka kudhulumiwa, kwanza ondoka kabisa, maana najua.